Mambo mengi kadhaa ambayo tunaweza kuyazungumzia baadaye yalipo kati ya Rwanda na nchi ya Uganda.
Bila shaka naomba usiondoke hapo kwa sababu kuna mengi. Ni kweli kabisa, kuna hata mtu ambaye tumeelezwa ama tumeona kwenye vyombo vya habari ikisemekana kwamba anaachiliwa huru na serikali ya Rais Kagame, na huyo ni raia wa Rwanda, wa Uganda. Sijui yote hayo, labda tutarudi kwako tusikie nini kinachoendelea hapo. Lakini Clinton Omwange, ukiwa hapo Kenya, bila shaka kila mtu ambaye anasoma magazeti na anasikiliza habari kwa njia tofauti tofauti ameona huko Kenya kulikuwa na msisimko kiasi kikubwa wa kisiasa. Nini kimeendelea ambalo linazungumzwa kuhusu macoalition ama miungano ya kisiasa hapo?
Bila shaka ya Muriithi, jinsi ambavyo tunasema kuko na hapa nchini Kenya sasa siasa inazidi kutanda kila mahali, sio tu nchini Kenya bali ulimwengu mzima. Ni hivi tu majuzi ambapo tulimwona wale viongozi waliokuwa katika muungano wa OKA, yani One Kenya Alliance, wakiwemo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wakiweza kuwahepa wale wenzao ambao walikuwa pamoja na Gideon Moi na Kalonzo Musyoka, na sasa wakajiunga rasmi na chama cha United Democratic Alliance ama UDA kinachoongozwa na naibu wa rais William Ruto. Ni msisimko mkubwa ambao ulitokea hapa nchini Kenya kwa sababu Musalia Mudavadi alisema kwamba kutakuwa na tetemeko la ardhi, na bila shaka yenyewe ni tetemeko ambalo iliweza kuwatetemesha wengi wanasiasa wenzao wale wa muungano wa OKA, wengi wao sasa wakimsuta Musalia Mudavadi na Wetangula kwa kujiunga na Ruto. Tumeweza kumwona kiongozi wa COTU ama yule kiongozi wa vyama vya wafanyakazi nchini, Bwana Atwoli, Francis Atwoli akiweza kumkejeli sana Mudavadi akisema kwamba huenda siasa ama safari yake ya siasa ikaweza kufika tamati kwa sababu amejiunga na naibu wa rais William Ruto. Na kumbuka siku moja tu baada ya kufanya ama kuweza kuungana na naibu wa rais Ruto, Wetangula na yule Mudavadi waliweza kufanya ziara yao ya kisiasa kwa pamoja katika ngome ya kinara ama yule mmoja wa viongozi wa OKA ambaye ni Gideon Moi katika kaunti yake ya Baringo, na akaweza kuvutia umati mkubwa zaidi ambao waliweza kushuhudia huo muungano wa naibu rais William Ruto, Wetangula, Mudavadi na wengineo wakisema kwamba sasa safari ya kuelekea Ikulu inaweza kuwa shwari zaidi.
Swali ambalo nimeona linaulizwa sana kwenye mitandao na wale ambao wanatoa maoni yao kwingineko ni kuhusu ni nani ambaye kati ya hao hasa hao wawili, najua pia kulikuwa na Moses Wetangula wa chama cha Ford Kenya, lakini wawili huyo Mudavadi na Ruto naibu wa rais hapo, nani atapeperusha bendera? Kwa sababu kuna kipengele cha katiba ambacho kidogo kunao wanasema kwamba yeye hawezi kuwa naibu wa rais zaidi ya mihula miwili. Sijui hilo linazungumzwaje hapo, ni kama ni bayana kwamba Ruto ndiye atakayepeperusha bendera na labda Mudavadi atafutiwe nafasi nyingine. Wanasemaje huko?
Ni kweli kuwa sheria hairuhusu naibu wa rais kuweza kuwania ama kuweza kuwa naibu wa rais kwa kipindi kingine, kwa sababu Ruto tayari ameshakuwa naibu wa rais kwa muda wa miaka 10 ama vipindi viwili. Na sasa na walipokuwa wakiungana walisema kwamba Mudavadi atagombea urais kupitia wakiungana na UDA atagombea urais, naye pia naibu wa rais. Kuna ule mwelekeo kwamba atakuwa rais wa Kenya ama atagombea urais, atakuwa baada hawajasema ni yupi ambaye atagombea urais, lakini inaaminika wazi kwamba Ruto ndiye atakuwa mgombeaji urais. Wengine wakisema huenda Mudavadi akaweza kuwa naibu wake, lakini sasa hilo bado halijaweza kuthibitishwa, Bwana Muriithi.
Bila shaka usiondoke Clinton, takuja uniambie nini kimeendelea pia kwenye bunge la Seneti ama baraza la Seneti hapo Kenya wiki hii. Lakini nirejee kwake Tom Ndahiro, yuko kule Kigali, Rwanda. Kuna swala niligusia hapo kidogo tu kuhusu mtu ambaye anasemekana kwamba ataachiliwa huru, na hii ni baada ya mkutano huo na Rais Kagame. Sijui hapa panaendaje? Je, ni rais ambaye ana uwezo wa kuwaachilia wafungwa tu kila anapotaka au hapa kuna picha kubwa ya kimataifa?
Kuna askari mmoja.